Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema nisi.
Hata ukijipata kwa hali mbaya, you still know with God it is possible.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana haijalishi vile unaona hali hiyo, ni wewe unaona hivyo. Ambia mwenzako ni wewe unaona hivyo, na mawazo yako na macho yako,
Ni wewe unaona hivyo na mazoea yako na macho yako,
lakini kuna ile Baba anaona.
lakini kuna ile Baba anaona.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uamini neno la Mwenyezi Mungu, ni wewe ukubali. Ndio nimesoma hii neno inasema Bwana ndiye nguvu yangu. It is upon you. Ndio unasikia ukiwa chini, mwambie Baba, I believe in your word. Wewe ni nguvu yangu, nitie hiyo nguvu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na uanzie, Bwana Yesu asifiwe, kuongea kama mtu ako na nguvu. Ndio unapata wengine wanasema kimeumana, na Mungu amekwambia nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuongea baraka. Stop speaking negativity. Bwana Yesu asifiwe. Ongea hiyo amekuambia saa hii. Ndio nimesoma neno ikasema no weapon formed against me that shall prosper.
Shall prosper.
Bwana Yesu asifiwe. It doesn't care.
Amen.
Hata kama wameinuka 50 pale, kuna maandiko inaniambia hata wakianguka 1,000 zaidi, hata wakianguka 1,000 ingine zaidi, nisiogope maana niko na yeye. Huyo ndio mtu ataingia the rest of the Lord, kwa sababu believe in his word.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mtu atapita, ndio mambo yote ikae vile unataka, but kuna thing, one thing you know.
Amen.
Anasema anasababisha kila kitu inafanyika kwa uzuri kwa wale wanampenda. Ndio maana kama unampenda unaweza kuwa unalia leo, lakini unajua at the end of it lazima itatokea na mazuri, maana ni yeye amesema.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wale watu watasimama kwa njia waseme ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo, hata wakinidhihaki upande huu na hii upande mwingine wanidhihaki waniongee, bado ninajua kuna mmoja bado ako na ripoti yangu. Huyo akiongea hizo zao zote zinanyamazishwa kwa jina la Yesu Kristo. Huyo ndiye mtu ambaye atafurahia pumziko la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio ukipatana tu kashinda unasema ah, haka ameniweza. Bwana Yesu asifiwe. Na uko kwa rest.
Amen.
Hiyo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Patana na changamoto, useme mimi ni jasiri ndani ya Kristo anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapo ile roho itasema na hata anajielewa. Huyu anajijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini uko hapo, karoho kamekuja kamekufinyilia uko hapo. No. Wacha hiyo itakuweka chini kabisa, utaenda chini. Lakini kuna yule mwenyewe anasema ndio, leo niko chini, kesho siwezi kuwa chini. Saa hii niko chini asubuhi, saa 7 nitakuwa na nguvu mpya.
Amen.
Maana ninategemea kwa Jehova anitiaye nguvu kila asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mtu atasimama kwa pengo. Leo huna kakitu, leo uko broke, hata ukiangalia mfuko hata ina 10. Huyo ndiye atasema I don't care chenye naona kwa mifuko. One thing I know, alikuwa tajiri lakini akafanyika masikini ili kupitia utajiri wake mimi nikuwe tajiri. I don't care about saa hii. One thing I know, I am rich in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Huyo ndiye mtu ataingia rest ya Jehova.
Amen.
Ndio unaweza kuwa hapo unafanya hivyo unasikia uchungu. Nimekuja nikwambie, anasema you are healed. Sio you will be healed.
Amen.
You are healed. Long ago. Huyo ndiye mtu anafurahia pumziko la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe church. It is upon you ukubali ya kwamba ujue ya kwamba his spirit dwells in you. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uelewe ya kwamba he himself, Jesus the Son of the living God, dwells in you.
Amen.
Ni wewe. Ni wewe. Ambia mwenzako ni wewe.
Ni wewe.
Praise the Lord church.
Amen.
Ni wakati umefika wapendwa. Hiyo neno unajua unaiamini. Unajua basi ngapi? Sitaki uniambie. Unaziamini? Do you truly believe on it? Hiyo basi unaquote kila asubuhi. Unaamini ukweli, unaamini.
Mm.
Unaweza kutana na hiyo hali useme bado hali hujaniweka chini. Neno ya Baba inasema hivi. Can you still believe on it? Ndio maana tunaambiwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu.